Naam, mtazamaji wa DTV Online, ni kukaribishe wakati huu kwenye exclusive interview pamoja na kwaya ya kanisa ya Majahida kunako kanisa la Waadventista wa Sabato Majahida, lakini pia kwaya ya vijana kutoka hapa Majahida. Fahamu kwamba DTV Online inahakikisha kwamba inakutana na kwaya ambazo zimejitoa kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wainjilisti kupitia nyimbo ambazo wanaziandaa. Hapa ni Majahida kunako mkoa wa Simiyu, wilaya ya Bariadi. Kuna vingi vizuri ambavyo tutavipata kutoka kwa wanakwaya hawa ambao wao wametenga muda wao kwa uzuri kabisa kuweza kumtumikia Kristo. Lakini pia ni kusii usisahau kusubscribe on YouTube channel yetu ya DTV Online ambapo utakutana na vitu vingi na vizuri sana. Fahamu kwamba langu jina ni Amos Donald, unaweza kushiriki nami vilivyo on Instagram kwa jina hilo la Amos Donald. Nyuma ya kamera yupo Rafael ambaye anahakikisha haya yanakujia na kujia kwa uzuri. Kama nilivyokujuza kwamba sasa acha tuzungumze na kwaya ya kanisa, baadaye tunaenda kuzungumza na kwaya ya vijana. Mama, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Unaitwa nani jina lako na una muda gani unaimba kunako kwaya hii ya kanisa hapa Majahida?
Kwa majina ninaitwa Anastasia Sabini, muda wa kuimba katika kwaya hii ya Majahida miaka 15.
Una miaka 15? Ase?
Ndiyo,
Wakati sasa unajitolea kuanza kuimba, ulikuwa unajisikiaje ndani ya moyo wako?
nilikuwa najisikia furaha sana yani kwa kutumika mbele za Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio maana nilichagua kuwa muimbaji kwa sababu uimbaji niliuona ni chanzo cha kuhubiri kwa kuhubiri neno la Mungu.
Amina kabisa. Ndio maana mama hauzeeki, unamelemeta kabisa vilivyo vilivyo na nywele zako ziking'aa na weusi uliopendeza sana. Mama, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati Bwana ni mwema.
Jina lako nani na ni kitu gani ambacho kilikufanya ukakata tamaa kumtumikia Mungu kwenye uimbaji? Changamoto ipi ambayo ulikumbana nayo?
Jina langu naitwa Lea Matias, na kilichonifanya nianze kuimba, nilivutiwa sana na uimbaji, ndio maana nikajitoa kumuimbia Mungu ili nitangaze neno lake kwa kupitia uimbaji.
Amina. Mwalimu wa kwaya ya kanisa yuko wapi? Mwalimu yuko wapi? Mwalimu wa kwaya ya kanisa ukuje hapa nikiwa naongea na mzee wangu hapa, sawa? Akiwa anasogea mzee wangu, heshima yako kwanza, sogea kwa hapa karibu. Au okay, heshima yako mzee wangu.
Heshima yangu.
Asante. Jina lako nani na toka umeanza kuimba kwenye kwaya hii ya kanisa una muda gani?
Na muda wa miaka 3.
Jina lako nani?
Lucas Kidana, naimba kabisa.
Una miaka 3. Wewe unaimba ngali ni mzee sasa hivi. Kuna vijana ambao wakati mwingine wanakuwa wanaona kumwimbia Mungu ni changamoto sana. Kitu gani ambacho ungependa kuambia?
Mimi ilinipendeza kuimba kwangu nimuimbie Mungu.
Okay, sawa. Ni toka umeanza kuimba, kuna gumu lolote ambalo unakutana nalo?
Hamna, sijakutana na gumu.
Kwa Yesu kunalipa.
Kwa Yesu hata kuzeeka uzeeki kabisa.
Ndio maana mimi nakuona unamelemeta tu. Asante sana. Mtazamaji, wewe ni mtazamaji kama unatufuatilia wakati huu, ni kwaya ya kanisa la Majahida. Ni moja ya kwaya ambayo inafanya vizuri, nimefuatilia Santuri Muonekano, mmetoa matoleo kadhaa kadhaa kadhaa. Mwalimu, wewe jina lako ni nani? Lakini pia toka umeanza uandaji wa nyimbo mbalimbali na kufundisha kwaya hii, changamoto gani ambayo hutoisahau katika uandaji wa nyimbo zetu?
Kwa jina ni Elizabeth Samuel Migwata, niko katika kanisa hili la Majahida na kwaya hii ya Majahida ambayo imependeza hapa ninavyoiona hivi, imependeza kupitia uimbaji. Na huu uimbaji imechukua miaka mingi sana. Hii kwaya inatumika kwa uinjilisti wa uimbaji. Na changamoto kweli zipo, changamoto za kiimani, lakini hii kwaya inapopata changamoto inasimama na kumtetea Yesu Kristo. Kwa hiyo hii kwaya iko imara, ina uinjilisti unaomtangaza Yesu.
Mpaka sasa hivi umeshatunga nyimbo ngapi kunako kwaya hii ya kanisa?
Sasa hivi nina nyimbo 5 ambazo bado sijafundisha hii kwaya, lakini kuna nyimbo takribani 10 ambazo nimeziingiza kwenye audio.
Kwa mpaka sasa hivi tena umesha rekodi audio.
Bado ndo tunajiandaa kwa ajili ya kutoa tena albamu ya namba 3.
Ama hakika mnajiandaa kwenda kutoa toleo la tatu. Sawa mwalimu, tutarudi kwako. Alafu niambie kwamba ulianza kufundisha ukiwa na umri gani. Hilo swali jiandae, utanijibu baadaye. Mama, Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mama, umepiga pozi hilo.
Amina.
Kabisa kabisa. Siri ya nywele zako hizi kumeremeta na kung'aa hii ni nini?
Ni siri ya kumuimbia Mungu, ndio maana unaniona ninanawiri, niko mbele za Mungu namuimbia. Ukimwimbia Mungu unakuwa na msimamo.
Una muda gani unaimba kwenye kwaya hii?
Nina miaka 27.
27. Huku mwenye miaka 27 apunge mkono juu. Miaka 20 ngapi?
27.
Kwa hiyo umri wako ni sawa na umri wa mama kuimba kwenye kwaya. Alafu unakuta kuna vijana hawataki kumwimbia Mungu. Changamoto gani ambayo unaikumbuka ulikutana nayo hasa ilitaka kukatisha tamaa katika uimbaji?
Changamoto ambayo ilinikuta nikate tamaa, kukosa mwalimu. Baadaye mwalimu Mungu akatupatia, tukasimama imara pamoja na kwaya.
Makofi kwa mwalimu. Mwalimu, tafuta kiti kwanza. Nikiwa navuka hapa, maana swali langu ikija itakuwa ni gumu kuliko maelezo. Ni kwaya ya Majahida, kwaya ya kanisa la Majahida. Ni moja ya kwamba inaimba vizuri sana. Nadhani tumeweza kuwashuhudia kuna nyimbo zao kadha wa kadha ambazo zimeweza kutoka videos, ama hakika wamekuwa wakifanya vizuri. Tutarajie nini sasa mara baada ya matoleo kadha wa kadha kutoka? Matoleo mangapi mpaka sasa hivi?
Mawili.
Mawili.
Ndio.
Tutarajie nini sasa kutoka kwenu mara baada ya toleo la pili kutoka?
Tutoe tena audio nyingine pamoja na video.
Aha, katibu wa kwaya wapi? Mwenyekiti, njoo hapa mamangu hapa. Sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa mama. Sasa je? Yaani kwa Yesu Bwana kuna raha sana yani. Yaani ukiwa unatembea tunatembea taratibu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu, mjukuu ujambo?
Si jambo. Niko vizuri bibi.
Karibuni Majahida.
Majahida. Sawa sawa. Mwenyekiti wa kwaya, wewe umekuwa ukisimamia, wewe ndo mratibu wa mipango ya kwaya. Una muda gani katika utumishi wako wa mwenyekiti, lakini pia ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye uongozi wako?
Yaani mimi kwenye kwaya hii najivunia sana, kwa maana kuimba ni vizuri.
Wewe.
Mimi muda wangu umeisha, nimezeheka, lakini sitaacha kumwimbia.
Lakini bibi, kwa Yesu kunalipa uzeeki yani.
Nazeeka hapa, kwaya nzima ni wanangu, au wengine ni wajukuu.
Hey.
Kwa hiyo mimi ni mkuu peke yangu. Kwa sasa kuimba kuna faida, pia Mungu kuna faida, wala huna mawazo, huzeheki, huhofu kitu chochote, bali ni kumwimbia Yesu tuna kufurahi.
Kweli kuna faida kabisa. Sasa tukiachana na hayo yote, mpaka sasa hivi mna toleo la kwanza, toleo la pili. Tutarajie nini sasa kama mwenyekiti kuelekea mwishoni kabisa mwa sikukuu za vibanda?
Tutarajie tena kutoa audio na video mara ya tatu, ndio tunatarajia kwenda kuitoa.
Sawa. Karibuni sana Mwanza. Mimi nataka sasa hivi ile ya pili mlitolea wapi?
Bariadi.
Bariadi. Hii ya tatu hii hamna Bariadi bwana. Mwenyekiti, hamna Bariadi.
Amina, nakubali.
Elias, wewe ndo mwalimu wa kwaya hii pia. Kwa vijana, si upo hapa kanisa la Majahida hapa. Kwaya sanjani na kwamba unafundisha huko kwaya kanisa, safari hii wakatolewa Hill Beach. Toleo la tatu. Mwenyekiti, sawa?
Sawa.
Mimi nipo, nitakuwa mwenyeji wenu. Karibuni sana. Madam hapa. Vijana wengi wamekuwa wanaogopa sana kuimba. Wakati mwingine wanaingia kwenye uimbaji, wanagusa tu then wanapotea. Wewe bado upo na unaimba. Kitu gani ungependa kuwasihi ili kusudi waendelee kuwa wainjilisti wazuri wa kumtumikia na kumtangaza Kristo? Jina lako nani kwanza?
Kwa jina langu naitwa Lea Kidai. Mimi nimejitoa kumuimbia Yesu na wanangu wafate kumuimbia Yesu. Ukitumika kwa Yesu unajisikia amani sana.
Naomba Mungu aniongezee nguvu.
Amina, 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 amina sana. Acha na mimi nikae hapa maana nahisi miguu inataka nanili. Mtazamaji wa DTV Online, nyuma yangu ni kwaya ya kanisa la Majahida, moja ya kwaya ambayo inaimba vizuri sana. Ni wakina mama ambao wamependeza kwa sala yao iliyo nzuri kabisa, na mimi nimefurahi kukutana nao kiukweli. Mungu atazidi kutenda, na nimewakaribisha jijini Mwanza toleo la tatu wakafanyie huko, na naamini kabisa itakuwa vile ambavyo ipo. Kitu gani cha mwisho ungependa kuambia watazamaji ambao wanatutizama sasa hivi kuhusiana na nyimbo zenu ambazo mmeweza kuzitoa?
Kitu kinachofuatia kwa watazamaji wanaotutazama, tunaomba tu waendelee kututazama kwa programu zote tutakazozifanya katika siku ya leo, na tutafurahi sana kama watafanya hivyo na Mungu akaweze kuwasaidia pia.
Mtazamaji wa DTV Online, yalikuwa mahojiano maalum kabisa na kwaya ya kanisa la Majahida, kwaya ambayo wamejitoa kuwa wainjilisti wazuri kabisa kupitia nyimbo ambazo wanaziandaa. Ni kwaya ambayo mpaka sasa hivi wana matoleo mawili, toleo la kwanza na la pili, na kunako mazungumzo tumewasikia kwamba wanajiandaa kutoa toleo lingine la tatu. Nikusihi kwamba tuwapokee, tuweze kuona namna gani wanajitahidi kuhakikisha kwamba uinjilisti wao unafika mbali. Wengi wanaongolewa kupitia DVD zao ambazo wanaziandaa. Langu jina ni Amos Donald ambaye nilikuwepo hapa Majahida, nyuma ya kamera alikuwepo Rafael kuhakikisha kwamba hiki ambacho kinakujia kwa uzuri kabisa. Mama zangu, mimi sina la ziada na ninawaombeni tu mniimbie japo kavesi kamoja tu ka wimbo fulani hivi bila playback, alafu tuweze kutizama performance yenu ikoje. Karibuni.
Ni usiku wa shangwe, ni usiku wa furaha, Israeli wakiondoka Misri, nchi ya utumwa. Waliondoka na watoto na vijana wao, wakirejea kwenye nchi ya maziwa na asali. Waliondoka na watoto na vijana wao, wakirejea kwenye nchi ya maziwa na asali. Walihama nchi ya utumwa walioteswa kwa muda mrefu bila huruma, nao walirejeshwa kwenye nchi nzuri ya Kanaani, wakimsifu Mungu, Mungu wa mbinguni. Walihama nchi ya utumwa walioteswa kwa muda mrefu bila huruma, nao walirejeshwa kwenye nchi nzuri ya Kanaani, wakimsifu Mungu, Mungu wa mbinguni. Itakuwa ni furaha tutakapokombolewa, tutaiaga dunia kwa heri na tabu zako. Tunaondoka, tunakwenda kwenye nchi mpya, ni kwenye nchi ya amani ya uzima wa milele. Tunaondoka, tunakwenda kwenye nchi mpya, ni kwenye nchi ya amani ya uzima wa milele. Tutakapofika juu mbinguni, tutatembea kwenye barabara za dhahabu, ni furaha kuu. Tutatembea na Yesu kwenye bahari ya kioo, tukimsifu Mungu, Mungu wa mbinguni. Tutakapofika juu Mbinguni tutatembea kwenye barabara za dhahabu, ni furaha kuu. Tutatembea na Yesu kwenye bahari ya kioo, tukimsifu Mungu, Mungu wa mbinguni.